Kwa muda wa siku mbili, kwa maana ya jana na leo, tumekuwa tukiwajengea uwezo mamlaka za maji ambazo zinafanya kazi zake katika makao makuu ya mikoa, nikimaanisha mahali kama hapa tulipo Dodoma na maeneo mengine makao makuu ya mikoa ambayo iko 26, na pia katika miradi ya kitaifa 7. Miradi ya kitaifa ni mamlaka za maji ambazo zinafanya kazi katika halmashauri zaidi ya moja na pia zinatoa huduma maeneo ya vijijini. Ndio mamlaka za maji tulizonazo hapa. Kesho na kesho kutwa tutaendelea na mamlaka za maji ambazo zinatoa huduma katika miji ya wilaya na miji midogo. Nazo tutazifanyia semina hii kwa maana ya kuwajengea uwezo. Na tumejikita katika maeneo makuu matatu. Moja ni mwongozo wa kuondoa maji taka na tope taka katika maeneo ya makazi ambayo hayana mtandao wa maji taka. Kwa sababu maeneo au miji ambayo ina maji taka, mifumo ya kuondoa maji taka ni miji 11 kati ya hii miji 26 ya makao ya mikoa, makao makuu ya mikoa. Lakini katika hii miji midogo ya wilaya na miji midogo, miji ya makao makuu ya wilaya na miji midogo, hakuna hata mji mmoja ambao una mfumo wa maji taka. Kwa hiyo mwongozo huu ni muhimu sana, jinsi ya kuondoa maji taka na tope taka katika maeneo ya makazi ambayo hayana mfumo wa maji taka. Huo ni mwongozo wa kwanza. Mwongozo mwingine ni wa usimamizi wa maji safi, lakini pia na usafi wa mazingira, ambao huu nao tunawajengea uwezo. Hii inahusisha uzalishaji na usambazaji wa maji ambayo yana ubora ambao umeainishwa kutokana na sheria zetu na kutokana na viwango vya ubora vya TBS. Lakini pia tunaangalia yale maji taka ambayo yamezalishwa na kuchakatwa kwa kupitia mabwawa yale ya maji taka kabla hayajaingia katika mazingira, kwa maana hayajaingia kwenye ardhi au kwenye maji ya mito na vijito, yawe yamefikia ubora ambao unatakiwa. Halafu mwongozo mwingine ambao tunaupitia ni mwongozo wa ukaguzi wa miundombinu yetu ya maji na usafi wa mazingira. Huu ni mwongozo ambao nao tunawajengea uwezo namna ya kuweza kutumia huo mwongozo ili kuweza kuongeza tija katika kazi zao za matumizi ya miundombinu ya maji safi lakini pia ya maji taka.
EWURA wameandaa programu hii ambayo ni nzuri, imeweza kutukusanya Tanzania nzima kwa ajili ya kuweza kuboresha huduma hizo tunazozitoa, especially katika ubora wa maji pamoja na uondoshaji wa maji taka katika miji yetu. Lengo kubwa nini? Lengo kubwa ni kuweza kujenga uwezo na kuweza kuangalia kwamba changamoto zinazokuwa zinatukabili katika mikoa mbalimbali kuweza kuzitatua kwa kuzingatia kwamba ufuatiliaji wake na kuwa karibu zaidi na nini kifanyike kwa wakati huo, kuweza ku rescue situation, yani kuweka mfumo kukaa vizuri. Kwa hiyo hiyo inatupa uwazi kwamba EWURA mafunzo haya yasiweze kuwa labda ni ya kwenda kwa msimu, ni bora kwamba iwepo program ambayo itakayokuwa inaandaliwa na EWURA pamoja na kuhusisha wadau wengine kwa ajili ya kuweza kufanya nini, kuweza kuboresha miundombinu yetu. Ni kweli changamoto zipo nyingi sana mitaani au katika mamlaka mbalimbali, lakini ni jinsi gani mamlaka inaweza zikakabiliana nayo kwa ajili ya kuweza kuzitatua hizo changamoto. Lengo kubwa kabisa ni kuweza kuhakikisha kwamba huduma zinazopelekewa walaji au watumiaji maji ziweze kuwa ni bora, maji yawe ni masafi na yaende kwa wingi, na hatimaye kwamba jamii nzima iweze kufurahia huduma zinazotolewa na Wizara ya Maji kwa ujumla.
Tumejifunza, kwa hiyo tunaenda kujadiliana kama mamlaka ni kitu gani ambacho kwa wale ambao sio kama ni kitu kipya kilikuwepo na kishafanyiwa kazi.
Wale ambao wamebaki tumejifunza tena tufanye nini ili kuhakikisha hili tatizo inaisha kabisa.